Na uongozi wa kituo cha Kukaye Moto Culture Center kimedhamiria kutumia tamasha la Kukaye Moto Breakdance Season 3 kuwapata vijana 30 wenye vipaji kwa ajili ya kuunda timu ya taifa. Wawakilishi wa kituo hicho wamesema tamasha hilo litasaidia kupatikana kwa timu ya taifa itakayoshiriki kwenye mashindano ya Breakdance Olympia ya mwaka 2024 nchini Ufaransa.
Kitu kinachoitwa Olympic ni mashindano makubwa sana duniani. Kwa kila mmoja kama wewe ni dansa unakuwa una shauku ile na wewe kutaka kushiriki katika mashindano hayo. Lakini unakuta wengine changamoto tu ndogo ndogo ambazo wanakutana nazo wanashindwa kushiriki na kufikia malengo yao. Lakini mwamko ni mkubwa, watu wengi sana wanatamani kuja kushiriki katika mashindano hayo, na ili mradi na wao kupata nafasi kwenda kushiriki katika hayo mashindano.
Anzisha competition season ya kwanza tulipata B-boys watano, season ya pili tukapata B-boys watano. Hii season ya tatu sasa.
Baadhi ya vijana waliojitokeza ili kushiriki kwenye tamasha hilo la kupata timu ya taifa Breakdance wameeleza namna walivyojipanga kwa ajili ya kuiwakilisha nchi.
Nimekuja kushiriki katika mashindano haya ya Kukaye Moto Kukaye kwa sababu nakuja kuchukua matokeo ya kile nilichojifunza siku zote na kuweza kwenda kulipambania taifa langu, kwa sababu wametuambia tunafanya mashindano haya ili kwa kupata washiriki wataenda kushiriki na kuwakilisha taifa letu, na sisi tumejitoa kwa hilo kwa kila namna.
Mimi kama mimi nimejipanga vizuri, ndio maana nimekuja kushiriki kwa ajili ya kuja kujiunga na wenzangu ili tuenda kuwakilisha nchi yetu vizuri, na ikiwezekana pia turudi na ushindi katika nchi yetu.
Asante sana kwa Emmanuel kwa kukurukara hiyo, mtazamaji wa TBC.